الحمد لله، الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، يرحمني ويرحمكم الله جميعا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. ثبت في صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي عليه الصلاة والسلام حديثا يرويه أبو هريرة عن المصطفى صلى الله عليه وسلم أنه قال: اجتنبوا سبع الموبقات، وفي رواية سبع المهلكات. قالوا: يا رسول الله وما هن؟ قال: السحر والشرك بالله وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل مال الربا وأكل مال اليتام والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. وقال صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. وفي رواية: لا تقبل صلاته 40 يوما. Ndugu zangu katika imani, dunia inahitaji utulivu wa nafsi na mali. Mwanadamu anahitaji utulivu wa nafsi na mali. Hata kama anachokipata kitakuwa hakimtoshi, lakini anahitaji utulivu wa nafsi yake. Kazi ya kwanza, jukumu la kwanza ambalo alilolifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam Maka miaka 13, ad-da'wa fil marhalati al-makkiyya, katika kipindi cha Makka Mtume alifanya kazi ya kufundisha tauhid. Unapozungumza jambo la tauhid, Muislamu anaweza akakejeli kwa sababu ndivyo walivyo Waislamu. Lakini kama Muislamu tauhidi haipo, hana chochote anachokifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni la ilaha ni maneno mawili, alafu mwishoni unaongeza la tatu. La ilaha ni nafyun na illa Allah ni ithbat. Unapokaa msikitini ukasema la ilaha illa Allah, tuseme mara 10, tuseme mara 20, lakini unaposema la ilaha illa Allah, yanayotakiwa na la ilaha illa Allah unayatekeleza. Kwa hiyo la ilaha illa Allah imebakia katika kazi ya thawabu, lakini ile kazi inayomfanya Muislamu awe Muislamu na ajue thamani yake na aweze kujitambua na aweze kumjua nani ni nani na nani si nani, nani adui yangu, nani si adui yangu, nani adui wa Uislamu, nani si adui wa Uislamu. La ilaha illa Allah imebakia kwenye thawabu, lakini ule utekelezaji haupo.
La ilaha illa Allah inapigwa vita na mambo mawili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyataja katika hadithi yake. Sasa hutuba yetu ya leo tutazungumzia madhambi saba yanayoangamiza. Mtume ameita almuhlikat au almubiqat. Qala alulama walmubiqat au almuhlikat allati tuhliku adh-dhunuba, tuhliku athawab au tuhliku khaira fa'ili. Muhlikat ni thawabu ambazo zinaangamizwa na madhambi haya saba. Kama umesali ama umekwenda haji, umetoa zaka, umefunga, umefanya jambo lolote la kheri, lakini haya madhambi saba kama unayafanya na unajua kwamba unayafanya na unajua yamekemewa, lakini unayafanya, thawabu huna, na unawezekana ukajitoa nje ya Uislamu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 aya ya 48, ni Suratun Nisa. Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mungu hafuti dhambi ya ushirikina, dhambi ya ushirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Mungu anafuta dhambi iliyoko chini ya shirki. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili katika sura hiyo hiyo ya 4 aya 36, Mungu anasema waabudu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Mungu msimshirikishe na chochote. Shay'a, shay'a ni nakira, wan nakira tufidu al-umum, yani msimshirikishe Mungu na chochote, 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 sawa sawa ni malaika ama mtume ama kaburi la shekhe yoyote yule, chochote, shay'a. Kwa hiyo Mungu asishirikishwe na chochote katika ibada yake. Muombe Mwenyezi Mungu, msujudie Mwenyezi Mungu. Una matatizo yako ambayo yanahusiana, kuna mwanadamu anaweza akaingilia kati. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unajenga mazingira ya kufanikisha mambo yako. Wala tushiriku bihi shay'a. Shirki ni hatari sana. Mtu akifa hali ya kuwa ni mushriki lazima aende motoni na pepo hana, mpaka siku ile roho yake inatoka. Siku roho inatoka, huyu lazima aende motoni kama hajaleta toba, sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anafuta madhambi yote, lakini kwa sharti lazima yaletewe toba. Imamu Nawawi Abu Zakaria rahimahullah katika Riyadhus Salihin kuna kitabu Tauba au babu Tauba. Katika babu Tauba ametaja masharti manne ya kuleta toba. Ya kwanza, al-iqla'u anil ma'siyah, ni kuacha lile dhambi uliokuwa ukiifanya, uiache. Hiyo ni sharti ya kwanza, safari ya kwanza ya kuelekea katika kukubaliwa toba na Mwenyezi Mungu. Sharti ya pili, an-nadamu alayhi, ni kujuta kwamba kwa nini nimefanya hili jambo, imekuwa kuwaje nikalifanya. Hii ni safari ya pili ya kuelekea kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya tatu, alazmu alla yauda ilayhi, ni kuweka msimamo kwamba sintorudia tena kufanya. Hadha baina al-abd, hadhihi thalathatu shurut baina al-abd wa baina rabbih. Haya masharti matatu ni kati ya Mungu na mja wake, kwa sababu masharti ya toba yapo manne. Ina maana hapa ni wewe na Mungu. Lakini sharti ya nne, in kanat yataallaqa bihuquqin adami, kama ni mambo yanahusiana na haki za mwanadamu, umemnyang'anya gari yake, umempiga kisu, umetembea na mkewe, umemwibia pesa dukani, umemchomolea pesa, umekula pesa za mafao za watoto yatima ambao wana haki zao hawa, ama umemchukulia mtu kitu chake, umeiba vitu viatu msikitini, umedokoa kitu pahala si chako, ni cha mtu. Kwanza muombe mwenyewe, maana mimi nimefanya dhambi fulani na sasa hivi namuomba Mwenyezi Mungu Usiponisamehe haiwezekani, kwa sababu hili ni la mwanadamu, aombe mwanadamu. Sasa haya masharti manne yakitimia, haya matatu yanafanya kazi. Sasa haya matatu ni ya Mungu na mja. Umefanya ushirikina, umefanya uchawi, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha na Mungu atakusamehe, lakini kwa kufuata yale masharti matatu. Ndugu zangu katika imani, dunia hivi sasa imekuwa chafu sababu ya ushirikina. Ushirikina umeenea katika kila kona mpaka Ulaya. Leo nilikuwa nasoma gazeti la Mtanzania ukurasa wa 18. Picha iko juu mkono wa kulia. Uingereza ni washirikina baadhi yao, manake wapo katika sehemu ya milima, ni mawe, wanasema ni mawe ya asili, wanaita Stonehenge. Wameandika pale wapagani na wapenda starehe, yani waabudu mizimu na wapenda starehe wapo pale majira ya alfajiri saa 10:52 ili ingie saa 11. Wanasema katika kipindi ambacho jua linakuwa na muda mrefu sana. Ni sehemu ambayo wanaabudu masanamu. Hii Uingereza. Na mtu anakwambia wazungu sio washirikina bana, Waswahili hawa ni washirikina, wanaabudu jua. Wa mfano wa kwanza. Mfano wa pili, katika hii World Cup timu ya England suti waliovaa mwaka huu wakati wanashuka South Africa, kuanzia mshono mpaka na rangi na shati na tai, suti walioivaa mwaka nadhani 66 wakati wanachukua kombe la dunia. Sasa wameomba mizimu yao kwamba mwaka huu wanaomba baraka wapate ushindi wa kombe la dunia. Huu ni ushirikina. Sasa wazungu ni washirikina. Ukienda Argentina, Mexico, uchawi unauzwa sokoni kama nyanya. Unachagua tu kwamba unataka uchawi wa aina gani. Huu ni ushirikina. Kwa hiyo ushirikina umeenea katika kila kona, mpaka baadhi ya makabila ya wazungu. Kuna baadhi kuanzia namba 1 mpaka 12 mpaka 13, baadhi ya namba hawazipendi, wana imani nazo mbaya. Sasa huu ni ushirikina. Sasa ushirikina ni dhambi kubwa sana. Sasa nitayaorodhesha madhambi 7, tutayatolea mifano. Ndugu zangu katika imani na unisikiliza hotuba hii, hii mifano mingine itatugusa ama itakugusa wewe na mimi. Ni mifano ambayo ni hai. Kwa hiyo mtu kama atahisi kwamba amekasirika, ajue tunamtibu. Dawa imefika pahala pake. Dawa iliyokuwa tamu duniani tu ni ya watoto, syrup. Lakini kuna dawa nyingine pamoja na uchungu, lakini mwisho inakuwa ni pamoja na utamu, mwisho inakuwa na uchungu. Mtume siku moja amekaa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira alikuwa hamwachi Mtume wakati mwingi sana, kila muda mrefu yupo naye. Ndio maana wakati mwingine alikuwa anapoteza muda hali chakula. Mpaka siku moja aliwahi kudondoka chini Abu Huraira radhiallahu anhu, akapoteza fahamu, wakamwona jasho inamtoka mwilini. Baada ya kumwagia maji na kutulia, walipomuuliza akasema, leo nina siku ya tatu sijala chakula. Wakamwambia, maladhi hamalaka ala hadha, sababu gani imekupelekea mpaka unaacha kula chakula? Akaambia, khashitu an akuna baini wa baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam baida, na hofia mimi kuwa mbali na mtume. Na ndio maana katika masahaba wote wa mtume sallallahu alayhi wasallam wote, Abu Huraira ndio anachukua namba ya kwanza kwa kuwa na hadithi nyingi sana, hadithi 5374 zimekaa kichwani. Na kwa upande wa wanawake, Mama Aisha radhiallahu anha hadithi 2210 radhiallahu anha, Siddiqatu bintu Siddiq. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko na Abu Huraira akayasema maneno haya, na mimi ninayanukuu maneno haya mbele ya Waislamu wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Mtume akasema, ijtanibu sab'a almubiqat, yaepukeni madhambi saba yanayoangamiza thawabu za mtendaji.
Masahaba akamwambia, wama hun, haya madhambi saba ni yepi? Mtume akaanza kutaja moja, akasema ashirku billah, ushirikina. Dhambi ya pili, wasihru, uchawi. Dhambi ya tatu, waqatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuua nafsi ya mtu ambaye Mungu ameharamisha kuua isipokuwa kwa haki. Dhambi ya nne, wa aklu riba, kula riba. Ya tano, wa aklu mali yatim, kula mali za yatima. Ya sita, watawalli yawma zaf, kuwakimbia Waislamu wenzako ambapo wanaupambania Uislamu, ukawasaliti ukakimbia. Dhambi ya saba, wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, kuwasingizia, kuwatuhumu wanawake waaminifu ambao si wazinifu, ukambebesha dhana ya zinaa wakati hajazini, huna ushahidi. Hii ni dhambi kubwa. Ndugu zangu katika imani, Mungu anasema ushirikina. Ushirikina umekuwa mwingi sana, mpaka ushirikina wakati mwingine unaonekana ni wa chini sana, lakini sasa umekuwa juu mno. Katika mambo ambayo yanaonekana Tanzania ni nchi ya washirikina. Tanzania, Watanzania wote kuanzia sisi na viongozi wetu, kwamba ni nchi ya washirikina na tunauendekeza ushirikina, ni kuuza viungo vya watu wenye ngozi ya ulemavu, ulemavu wa ngozi. Huu ni ushirikina. Hawa watu wapo nchini na wanauawa nchini kwa imani kwamba viungo vyao, ukipata moja ya viungo vyao mambo yako yanakuwa safi. Kwa hiyo kama unaitwa Mtanzania, ujue umeshaingia katika orodha duniani kwamba unatoka katika nchi ya washirikina. Innahu man yushrik billah, hakika yule anayemshirikisha Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, akifa bado hajaleta toba ya ushirikina, Mungu amemharamishia kuingia peponi. Hata kama ataitwa alhaj, ama akaitwa sheikh, ama akaitwa imam, ama akaitwa waziri, ama akaitwa rais, kafa mshirikina, Mungu anamsweka motoni. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Mungu ametumia qad, ama ni fi'lu, ni harfu tahqiq, na imeingia katika fi'lu al-madhi, ina maana ni haqiqi. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mungu amemharamishia kuingia peponi kwa sharti tu kama amekufa bado hajaleta toba ya ushirikina. Wa ma'wahu nar, pahala atakapokwenda kuishi ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, hawa washirikina hawatopata mtu wa kuwaombea. Ushirikina umeenea katika kila kona. Ushirikina unaondoa amani. Walemavu wa ngozi Tanzania nzima hawana amani kwa sababu kuna ushirikina, na serikali nayo imekuwa legelege. Wanakuwa wakali katika baadhi ya mambo, lakini hapa kesi zimejaa. Mtu kaua, kachinja, kakata mkono wa mtoto, subhanallah. Mtoto mdogo anakatwa mkono, subhanallah. Vyombo vya usalama vinaonyesha, vyombo vya habari vinaonyesha. Hawa watu wanajulikana, ushahidi upo. Mnangoja nini? Mnangoja nini? Sasa huku ni kuwalea washirikina. Angalia ushirikina katika maisha ya ndoa. Unamkuta mwanamume hovyo hovyo, haamini kama mkewe anampenda, lakini baada ya kuwa ameshindwa kumtekelezea mahitaji, mwanamume dhaifu, uwezo wake dhaifu, akili yake dhaifu, mwili wake dhaifu, chumbani dhaifu, anakwenda kutengeneza dawa mkewe atulie, anasema ni mapepe. Huu ni ushirikina. Wallahi, hata kama unaswali, Mungu atakusweka motoni. Wanawake katika maisha ya ndoa wao wamevuka mipaka sasa hivi. Wanawake wa Kiislamu wao kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne ni sawa sawa na kumtukana Mungu. Mwingine anakuambia naomba talaka, Sikai, utanipa changu. Anaomba talaka kwa sababu kaolewa mke wa pili ama watatu wa nne. Mwanamke wewe, na hivyo vijikampeni vya mashaitani duniani, mke wa pili, wa tatu, wa nne, amri ya Mungu si yako wewe, funga kinywa. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sura 33 aya 36. Mungu anasema haifai kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, Mungu na mtume watakapofikisha kupitisha jambo, wao kuwa na khiari. Mke wa pili, wa tatu, wa nne ni amri ya Mungu, si yako wewe. Mungu amekuumba kibiolojia na amemuumba mwanaume kibiolojia, anawajua. Lakini mwanamke anasema mimi hapa umemuingiza huyu na ya kwangu niandalie mimi. Wanawake wa Kiislamu na waambieni, Mtume anasema ayyuma mra'atin sa'alat talaqa min ghairi ma ba'sin faljannatu 'alayha haram. Mwanamke yeyote wa Kiislamu akiomba talaka pasina dharura ya kisheria, kuingia peponi ni haram. Mume anakwambia anaoa mke wa pili, mwambie ni amri ya Mungu na Mtume, ili kuepuka usije kuingia kwenye ukafiri na motoni. Mwambie hilo ninakubali, lakini cha sharti unamwambia, unakumbuka kuna haki zangu nilikuwa nazo, mwambie hizo nitazitekeleza. Basi mnabanana kwenye haki. Lakini kukataa. Sasa wapi wamefikia wanawake? Wanawake wamefikia kwenye ushirikina. Anafanya ushirikina mume asioe mke wa pili, ama wanawake wanafanyiana ushirikina. Mfano, kisa kinatokea ambacho nimekikabili mwenyewe. Wanandoa, mume akilala kwa bi mkubwa yuko salama, lakini akilala kwa bi mdogo, shuka inatoa mwanga wa nuru, tochi haionekani, anayewasha tochi haonekani, lakini ule mwanga unatembea kile pale kitandani tu. Mume anasema, nimemuuliza swali, vipi? Anasema kwa mke mwingine nikilala salama, lakini huku ndio naona nuru. Huu ni ushirikina. Akina mama wa Kiislamu, akina baba wa Kiislamu, wallahi tuvae hijab, tuvae niqab, tuvae kofia, tusali. Kama ni washirikina, Mungu atatusweka motoni, wala haulizwi na mtu. Ushirikina. Ushirikina katika vyakula. Angalia magengeni humu, katika sehemu za kuuza vyakula, baadhi ya maeneo wanauza vyakula, maji ya kwapani kwa mwanadamu ndiyo anayejiosha mtu. Maji ya kwapani ndiyo maji ya kuoshea vikombe vya chai na vya vyombo vya chakula. Wateja wanakuja kwa wingi. Huu ni ushirikina. Kwanza unawalisha uchafu, pili unawalisha maradhi, tatu unaosababishia kichefuchefu. Huu ni ushirikina. Mipira yetu nchi hii, ushirikina mtupu. Miaka miwili iliyopita kuna klabu moja hapa nchini, moja klabu mbili hao waliichezea Suratul Ikhlas, Quran, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaita ni thuluthul Quran. Wakaandika katika ticket za TFF siku ilipokuwa inacheza Simba na Yanga, kati ya hizi timu moja, wakaandika qul huwallahu. Katika walioletewa ticket ni mimi nililetewa, nikaisoma ile ticket qul huwallahu. Tena ina maana ni muhuri umechongeshwa, sijui kauchonga nani, ukachongwa muhuri, ikaandikwa qul huwallahu. Kibaya zaidi, ile ticket ina nembo ya bia. Hawa watu, hii klabu, kwa sababu Watanzania Waislamu maumbile yao yanafanana na yai la kukaanga, ndio bahati yao. Lakini mimi nataka kuambia viongozi wa ile klabu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wote hawajaleta toba. Kama hawajaleta toba, Mungu atawasweka motoni. Na yule aliyewapa zile pesa lazima Mungu amsweke motoni.
Ushirikina katika siasa. Tunaanza hivi sasa spidi ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Waheshimiwa, acheni ushirikina, tutawapa kura tu. Mnachotakiwa nyinyi kutuambia uongo kama mnavyotudanganya siku zote. Tudanganyeni, tufungeni kamba, mtatengeneza jimbo, sawa mheshimiwa. Mtarekebisha changarawe, sawa mheshimiwa. Mtaondoa maji machafu, sawa mheshimiwa. Baada ya hapo mheshimiwa haonekani. Badala ya kuwa mheshimiwa anakwenda katika shimo. Hawa watu ni waongo. Kibaya zaidi kwa waheshimiwa hawa, wanatulisha najis. Naomba nieleweke. Kibaya zaidi kwa waheshimiwa hawa, wanatulisha najis, inatusababishia dua tukiomba haziendi. Kwa nini ninasema najis? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arrashi walmurtashi fi nar, mla rushwa mtoa rushwa atakwenda motoni. Hadithun sahih la ghubara alayh. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laana Allahu rashi walmurtashi, Mungu anamlani mla rushwa na mtoa rushwa. T-shirt, kapelo, kanga, usafiri, kuku, chips, bahasha. Wengine kujipewa vijinembo tu angawe kimeandikwa Manchester, kama vijana wasiojitambua, akipewa tu vijinembo akavaa hapa, vocha, simu kwa ajili ya kuwasiliana, dalali anapewa huyu. Huyu ni dalali. Mtume akamwita waraish, dalali wa rushwa. Mungu atawasweka motoni. Sasa hawa wanatulisha najis, na unapokula najis lazima uende kwa daktari akupe dawa ya kusafisha sumu. Sasa wanatulisha ushirikina. Wengine wanaweza kaenda Bagamoyo hapa, kuna kisima inasemekana kina kitu kama miaka 300 500. Wanakwenda kunywa maji, wanaamini wakinywa yale maji na kuoga na kunawa watashinda. Msiwe na wasiwasi, Ibilisi yuko pamoja na watu waovu. Unaposema uongo, Ibilisi yupo. Wameshatudanganya sana, wameshatupiga mabao mengi sana. Hamna wasiwasi, tumeshajiandikisha Waislamu wameshajiandikisha, msiwe na wasiwasi, tutawapa kura tu. Kwa sababu tatizo la mshirikina, usipokuwa naye salama, anaweza akakusababishia matatizo. Ushirikina unapotembea barabarani, hasa wakati unapotoka asubuhi kwenda katika sehemu ya kutafuta riziki, katika njia panda unakuta kuna nazi, kuna majani, siku nyingine unakuta kuna mayai. Ukienda makaburini kuna vitambaa vyekundu, vya bluu, vyeusi, yai, nazi. Hivi hawa hawafi? Huyu aliyekupa nazi atakufa, wewe mwenyewe uliopewa yai mtakufa, Mungu atawashughulikia kaburini. Dhambi ya pili, wasihru, uchawi. Uchawi na mshirikina. Ili upate kuwa mshirikina lazima uwe mchawi, na upate kuwa mchawi lazima uwe mshirikina. Katika Uislamu, kwa mujibu wa Uislamu, ushirikina ni haramu. Dhambi ya tatu, wa aklu riba, kula riba. Hivi vijifukofuko hivi, vijifukofuko vya rambo vya mikopo, 100,000 marejesho 150,000. Huyu mama anapika chapati, anachoma vitumbua na maandazi, kazi yake ni mguu pande mguu sawa, mguu pande mguu sawa. Namfahamu mtu mimi katika jamaa zangu, familia, amekimbia nyumbani familia, amekopa vitu mkopo moja ya benki moja, hivi sasa hayupo, kaikimbia familia. Maana jamaa wamekuja kuondoa kila kitu ndani. Athari ya riba hapa, Mungu hajakuweka motoni hapa. Sasa hawa wanaochukua hivi vitu wao wanajiona ndio bora, na wewe Mungu lazima aweke motoni. Dhambi nyingine, wa akulu mali yatim, kula mali za yatima. Hili ni tatizo kubwa sana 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 sana. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hakika wale ambao wanakula mali za yatima kwa uharibifu tu, kwa ufisadi, hawa wanakula moto, Mungu atawaweka katika moto. Tena Mungu akasema wasayaslawna, sin litanfis lilmustaqbali alqarib, waqad dakhala ala alfi'l almudari, Mungu atawaweka motoni tu hawa, lazima aweke motoni. Ndugu zangu, ni aibu tena kichefuchefu kumsikia Muislamu anagombea maiti. Maiti nakaa wiki nzima mochwari. Kuwasikia Waislamu wanagombana kwenye msiba ni aibu tena uchafu. Mwanamke aliyekufa kafiwa na mume, halafu mawifi, mababa wakubwa wadogo, wakwe, mkamtoa kizuka ndani ya nyumba ya eda, ni madhambi ambayo Mungu hatoyasahau, lazima aweke motoni. Huu ni upuuzi, ni uchafu. Siku moja umetokea msiba Mbagala. Mtu mmoja alikuwa anafanya kazi katika moja ya taasisi moja za serikali. Ile taasisi, katika taasisi zinakusanya pesa sana nchini, zimechimbwa kaburi tatu. Mbagala imechimbwa kaburi, Kongowe ikachimbwa kaburi, Mtwara ikachimbwa kaburi tatu. Lakini kafia Dar es Salaam, anazikwa wapi? Waislamu hao. Bahati nzuri kule alikokuwa anafanya kazi wameleta pesa takriban 1,600,000. Rambi rambi zao bado mafao yake hapo, kwa sababu amefanya kazi sana huyu jamaa, anaweza kupata karibuni milioni 20 na au 30 mpaka 40. 1,600,000. Walipofika pale wafanyakazi wenzake wamekuta kizaazaa, wampe nani? Wakarudi nazo baada ya mazishi mpaka mzuka utakapotulia. Waislamu, huu ni uchafu wa hali ya juu sana. Huu ni ulaji wa mali ya yatima. Inasikitisha sana. Si Muislamu wa kweli anaweza akagombea maiti. Kama kweli nyinyi wapenzi wa maiti, watoto wa marehemu wapo wanasoma, mke wa marehemu wapo, angalieni ada za watoto, angalieni afya za watoto. Hicho mnachokifanya, angalieni watoto wanasoma vipi, wasisimame shule, afya zao ziwe safi kama walivyokuwa wanakula kwa baba yao. Angalia ilikuwa ni ugali na maharage, huo huo unatosha. Hizi si zenu, mtaingia kama sheria ikiwaruhusu. Kama ni katika warithi utapata mali za yatima. Wengine wanauza nyumba za yatima, nyumba za yatima. Mtu anakula mchele wa yatima, sabuni za yatima. Subiri Ramadhani inakuja hii, majani ya chai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dhambi ya sita, watawalli yauma zahf, kukimbia pahala ambapo Waislamu wanapambana na wasiokuwa Waislamu. Hili linasikitisha sana, hasa pale Muislamu anapokuwa anasaliti. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal bar.